Amen. Na sasa kujituma kwa maombi. Bwana asifiwe. Na sasa kuingia kwa maombi, tujitume. Bwana asifiwe. Tuseme ibada imeisha. Bwana asifiwe. Nimekuja hapa kuhubiri na ni kwa neema. Bwana asifiwe. Ni kwa neema ya Mwokozi hata kusimama mbele ya watu kuhubiri. Si tumezoea ile ya nje. Bwana asifiwe. Njooni kwa Yesu nyinyi nyote ambaye mumelemewa na mizigo mizito, Yesu anawapenda. Hiyo ndio injili ya wainjilisti. Bwana asifiwe. Amen, amen. Mungu wetu ni mwema. Adhuhuri ya siku ya leo tuingie tu kwa neno moja kwa moja. Sitaki kukaa mahali hapa sana, nataka tu tusikie neno la Mungu, tujue mapenzi ya Bwana, na asubuhi ya siku ya leo tukaweze kufunguka macho ili tukaweze kujijua sisi ni akina nani na ule uwezo Bwana Yesu ametupa. Amen. So adhuhuri ya siku ya leo, ujumbe wangu wa siku ya leo ama kichwa cha ujumbe wangu wa siku ya leo, tumepewa funguo za ufalme wa mbinguni. Tumepewa funguo za ufalme wa mbinguni, na tutaangalia, tutaona umuhimu wa kutembea na funguo za mbinguni na kulinda funguo zako za mbinguni isije ikapotea ama isije ikaibiwa na ufalme wa giza. Amen. Amen. Matthew 16 verse 18 to 19, na tutasoma na kuna maandiko kadhaa na tutabarikiwa. Ninaamini nikitoka mahali hapa tutakuwa tumebarikiwa, nami nitabarikiwa. Sitatoka mahali hapa jinsi nimesimama mahali hapa. Bwana asifiwe. Tumepewa funguo za ufalme wa mbinguni, na ningetaka tukaweze kutafakari funguo zinafanya kazi gani. Bwana asifiwe. Kazi ya funguo ni gani? Bwana asifiwe. Na ukikosa kuwa na funguo, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ama ukinitembelea nikwambie enda kwangu, nikose kukupatia funguo, utaenda tu na utafika, lakini utakaa tu hapo nje. So ni vizuri kuwa na funguo. Bwana asifiwe. Amen. Matthew 16 verse 18 to 19, na tutabarikiwa. Ujumbe wetu unatoka mahali hapo siku ya leo. Matthew 16 si verse 18, verse 15 to 19. Akawauliza, je, nanyi mnasema mimi ni nani? Simioni Petro akajibu, wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Naye Yesu akamwambia, heri wewe Simioni mwana wa Yona, kwa maana hili halikufunuliwa kwako na mwanadamu, bali na Baba yangu aliye mbinguni. Verse 18. Nami ninakuambia wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, na hata milango ya kuzimu haitaweza kulishinda. Verse 19. Nitakupa funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalofunga duniani limefungwa mbinguni, na lolote utakalofungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Amen. Bwana asifiwe. Ni Yesu mwana wa Mungu akauliza mitume wale disciples, akawauliza watu wanasemaga mimi ni nani? Bwana asifiwe. Na akapewa jibu, akapewa jibu. Wengine wakamwambia kuna watu wanasemanga wewe ni Elijah, wengine wanasemanga wewe ni nabii. Lakini Simioni Petro akamjibu akamwambia, wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana asifiwe. Yesu akamwambia, hili jambo halijafunuliwa kwako na mwanadamu, ila tu ni Mungu amekufunulia. Na akamhakikishia akamwambia Petro, Bwana asifiwe, nitakupa ufunguo. Bwana asifiwe. Nimekupa ufunguo. Bwana asifiwe. Ufunguo wa mbinguni, na chochote utakachofunga hapa ulimwenguni kitafungwa mbinguni, na chochote Fungua hapa ulimwengu kitafunguliwa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Nasi wapendwa, adhuhuri ya siku ya leo, Bwana asifiwe, tumepewa funguo za ufalme. Bwana asifiwe. Na ni vizuri kutembea na funguo za ufalme. Bwana asifiwe. Ni vizuri kutembea na funguo za ufalme. Ukikosa kutembea na funguo za ufalme, kuna mambo utangojea kwa miaka mingi na haitakuja kwa maisha yako. Bwana asifiwe. So ni vizuri kujua una uwezo. Bwana asifiwe. Una uwezo. Bwana asifiwe. Una nguvu na uwezo. Umepewa nguvu na uwezo. Tumepewa nguvu na mamlaka. Bwana asifiwe. Na aliyetupea funguo ni Yesu mwana wa Mungu. Na adhuhuri ya siku ya leo tunasherehekea kufufuka kwake Kristo mwana wa Mungu. Neno la Mungu linasema wakati alifufuka akatoka kwa wafu, Bwana asifiwe, akateremka hata kule kuzimu, Bwana asifiwe, akamnyang'anya shetani funguo. Bwana asifiwe. Alinyang'anywa funguo, hana funguo. Bwana asifiwe. Tumepewa funguo za ufalme wa mbinguni na tuna uwezo wa kufungua mambo yetu. Tuna uwezo wa kufungua milango. Bwana asifiwe. Milango ya baraka. Bwana asifiwe. Kwa sababu tumepewa funguo. Akamhakikishia Petro, chochote utakachofunga hapa duniani, Bwana asifiwe, chochote utakachofunga hapa duniani kitafungwa mbinguni, na chochote utakapofungua hapa duniani hata mbinguni kitafunguliwa. Bwana asifiwe.